Yes bana, vita ni vita tu, na vita haichagui silaha, haichagui uwanja na haichagui mbinu. Yeah. Jana tuliona kuna video ambayo ilikuwa ni interview ya Hemed PhD akizungumzia mziki wa Lulu Diva, lakini the way ambavyo alikuwa anazungumzia mziki wa Lulu Diva ilionekana kama anadisi kile ambacho Lulu Diva amekuwa akikifanya katika mziki wake na kuonyesha hakubali, na si kukubali mziki tu, akasema pia hawezi kuwa aina mwanamke ambaye anamtaka. Maelezo yasizidi, Hemed PhD huyo hapa.
Simuelewi tu Lulu Diva mimi.
Eh?
Simuelewi huyo manzi.
Umuelewi vipi?
Yaani honestly speaking, unataka niwe mwazi? Unataka niwe mwazi?
Eh.
Yaani unataka niwe mwazi? Hajui kuimba. Like mimi sioni anachokifanya. Yeah. Simple.
Hajui kuimba Lulu Diva wewe?
Sijui wewe umesema ametoa ngoma, mimi ngoma sijaisikia.
Lulu Diva na ngoma yake mpya ameachia juzi kati.
Sawa. Sikatai, si watu kibao wanaachia ngoma. Sijaisikia na siwezi kusikiza kwa sababu najua hakuna ambacho nitasikia kitanisisimua. Unajua, sikiza talent. Sio mtu anapiga makelele, umenielewa? I don't see a talent in her. Sioni talent in her. Kama tunataka to speak ukweli ili watu wajue tunaongea ukweli bila kubebana bebana, unajua? Then ukweli utasimama tu kwamba Lulu Diva hajui kuimba. Mimi namuona tu ni mdada ambaye tu alikuwa mzuri tu, lakini ndo kama anarukaruka tu.
Ah, we bwana Hemedi bwana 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 bwana.
Anapiga Roger, are you serious?
Ai mwache bwana.
Are you serious? Simchukii. No, kwa nini mchukie?
Unamchukia wewe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwanza huo wimbo kaimba na nani?
Ameimba na Mabantu. Ah, Hemedi bwana oh.
Labda kama mabantu wamembeba. So ukute wamemwandikia. No, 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 I don't.
Eh?
Serious. Weka chuki pembeni. Huyo manzi hawezi kuwa level sawa na mademo ambao umewataja hapa. Sioni anachokifanya kwenye mziki. Sawa, anaigiza. Hizi connection tulipaswa tuwape watu kweli wana talent hizi nafasi waweze kufanya vitu vikubwa, lakini instead tunawapa watu ambao hawajui kuimba. Yule kuna ngoma alitoa anasema kati ya nini ya X na ndazi, akasema wanachagua ndazi. Unajua msanii wa kwanza, cha kwanza ni writing capacity yako. Unachokifikiria na unachokiwaza ndicho unachokiwasilisha katika peni.
Sasa unajua story inabidi balance, inabidi kila kitu kiende sawa. Tushamsikiliza PhD, now ni time ya Lulu Diva kumsikia naye anazungumzia kitu gani kuhusiana na kile ambacho Hemed PhD alikizungumza kuhusiana na game yake ya muziki wa Bongo Flava.
Mimi nawezaje kuwa na shida na Hemedi? Asa Hemedi nakuwa na shida gani na yeye? Mimi sio rafiki yangu, simjui. Na mimi namuona tu. Naona ni kaarabu fulani kakuchovya, toleo la mwisho. Kama vile unajua gari ndio alofisika, ndio kama vile Hemedi alivyo. Ndio mimi ninavyomuona. Sasa nina shida naye naitolea wapi? Hatukutani kwenye kazi zetu, hatukutani kwenye kusema sijui tu kwenye sehemu zangu. Anapocheza mimi sichezi, anapocheza hachezi. Tunakutana wapi? Na nina shida na yeye, na ninakuwa na shida na Hemedi mimi ya nini?
Kwa nini anasema sasa?
Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, anakuwaje na shida na mimi?
Kwa nini anasema si ndio hapo?
Ndio mumuulize sasa Hemedi. Shida ni nini?
Kwa nini anasema wewe hujui kuimba?
Yeye mimi namwimbia yeye. Mashabiki zangu wanaona kabisa naimba vizuri na nyimbo zangu ninazo hit song. Yeye Hemedi si ni mwanamuziki yule. Sasa hivi hapa tusimame hapa mimi na yeye aeke mashabiki zake na mimi niweke mashabiki. Yupi anaondoka na chips nyingi? Yeye vipi? Kashazeka anatafuta pa kufia, mimi hapana. Ehe. Yaani na asipoangalia nitatoa DM zake anazo slide huku kuja kunitongoza, nitakuja kuzionyesha ili kusudi wote twende sawa na tuheshimiane.
Na moja kati ya ngoma ambazo pia anasema zimemkata zaidi kwamba aone kwamba wewe sio msanii mzuri ni ile nyimbo yako ya Ex na Ndazi.
Sasa anajua ile ilivyokuwa hit, ilivyoondoka. Anapata ule moto ile ngoma. Ana nyimbo zake zote aziunganishe na ile Ex na Ndazi aingie. Hizo nyimbo zake si anaimbaga yule. Zile nyimbo zake zote anazoimba. Unganisha na ile Ex na ukiweka na Ex na Ndazi, hamna hata moja inayoingia katika ile. Nyimbo ile imeondoka, nyimbo ni hiti na imeniingizia hela. Yeye nyimbo zake zimemuingizia kitu gani?
Labda mimi nikahisi kwamba labda ndio ulimwimbia labda Ex.
Ex mimi siwezi, Hemedi sio choice yangu. Mimi siwezi kuwa na mtu wa vile. Hivi mimi kweli nikawe na mtu kama Hemedi kweli? Kweli jamani, saa hizi? Hapana.
Ina maana kwamba Hemedi anakujua sana kwa sababu Hemedi anasema kwamba wewe jina lako si kwanza sio Lulu, sio unaitwa Belinda Mwakijambile.
Nani kamwambia mimi naitwa Mwakijambile?
Ndio jina.
Mwakijambile kalitolea wapi? Mimi mtu wa Tanga. Wewe ushakusikia watu wa Tanga kuna mtu anaitwa Mwaki?
Kwani na Yesi wa Tanga yule?
Sijui Tanga wanatokaga mazoba kama yule. Kumbe aka Tanga sio tu tuna hekima, busara, adabu, tunaheshimu wanawake. Yeye anatokea wapi? Kwa wana wakubwa yule, amfundishi hata jinsi ya kuongea. Kwa nini kwanza kaniita mimi Joyce Wowo? Hiyo imeniumiza. Mimi ni Joyce Wowo mimi.
Anasema sio kishepu, sio kimekaa.
Kimekaaje? Kishepu kimekaaje? Familia yake yeye muongo, muongo, maboksi wapi?
Anasema kama una maboksi sio nini.
Labda tu anataka tu nimwambie njoo Hemedy ushike uangalie kama ni box au sio box, na simwambii lo unamezea mate. Najua.
Au anakutaka yule.
Ndiyo, si nimekwambia DM zake ninazo huko, anasalandia DM.
Siku nyingi au
DM hizi hapa, hizi hapa, hizi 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 nakuonyesha hizi za Hemedy. Hemedy iko wapi hapa? Umeona? Umeona mambo hayo? Umeona?
mambo kwa ushahidi.
Umeona?
Ah, kumbe ndio maana.
Umeona hizi? Umeona hizi? Sasa
I see. Ndio maana yule alikuwa anaumia.
ndio message zote zinanitumia.
Mimi nimemuuliza yule, wewe unamtaka au anasema wewe mimi katika wanawake wangu wote sijui na nini, yule hawezi wala hawezi kutamba, sio vitu vyangu kabisa. Kumbe ndio ana slide DM.
Hizi DM si umeziona hapa hizi? Mimi sitaki kuongea na sio muongeaji na sipendi pia kuongea. Ila mimi sio mjinga, yani kwamba kila kitu mtu tu kila anayejisikia kuongea anakaa tu anaongea.
Kwani sasa lakini mbona kama
Kila anayejisikia kuongea anataka kumchamba Lulu, kumtukana, kuongea, wana kazi ya kuongea. Sasa hivi tunaenda sambamba. Unapoongea na mimi naongea. Huu mdomo nimepewa kulia na kuongea. Kwa hiyo nitaongea. Naanza na Hemedy na atakaye kuja yeyote niko tayari hapa.
oh, Lulu sio ajui kuimba, mara sio mara kuigiza, wanampa tu nafasi.
Hajui kuimba. Yeye sio shabiki yangu Hemedy. Yeye kuniambia hivyo mimi hata sioni kama ni shida. Yeye ndo anaona yeye hata ikichorwa 6 hapo ukigeuka kwa kule utasema ni 9. Kila mtu ana namna yake ya kuona vitu. Kwa hiyo ina maana kama yeye hajaona, kuna watu wanaona. Asiende akaanza kuniharibia mimi kwa mashabiki zangu, akaniharibia eti hajui. Hajui siku zote hizo naimba na nafanya nini kwenye muziki? Au wanaosikiliza muziki wangu wao machizi, mataila. Si wanajua kabisa kwamba huyu anachokifanya anakijua. Alafu Hemedy sisi tumeinvest kwenye hizi kazi. Usije tu na kuanza kurupoka rupoka. Oh, hajui kuimba, sijui hajui kuimba. Wewe ndio unaona hivyo. Na kama unaona mimi huwezi kuwa shabiki yangu, kaa mbali, sio kuanza kuongea. Unaongea kama nani? Wewe mwanasheria.
Mosi. Oh, mara ile nyimbo yako na mabantu hii mpya sio mara umebebwa, mabantu wamekubeba.
Mabantu wewe hebu sikiliza kwanza ile verse yangu ya kwanza nilivyofungua tu. Nilivyoimba mule ndani, nimebebwa mule.
Hebu muonyeshe kwamba unaweza.
Sitaki, simuonyeshi chochote. Aende YouTube akaangalie. Sina muda wa kwanza ila sijui mimi sio kiki.
Au kiki.
Kiki ya nini? Ah. Na wewe Roger unaanza kunikera sasa hivi.
Asa nakukera nini Salulu?
Unaanza kunikwaza.
Asa na kukwaza nini Salulu jamani? Mimi kwa mimi ndio Hemedy nimezungumza au Hemedy ndo kazungumza sio mimi.
Sitaki. Mimi nimesema sitaki.
Mara sio eti Belinda Mwakijambile, mara sio jina lake Lulu Mungo Muongo, mara nini mtu fake fake.
Mimi naitwa Lulu Abasi Chelangwa.
Unajifanya Kim Kardashian sio nini na kati Belinda Mwakijambile.
Jamani.
Si nikapigwa mimi.
Toka kwangu.
Sasa sikiliza Lulu.
Roger, toka kwangu.
Sasa kwani kuna shida gani?
Sitaki, tokeni kwangu. We kaka mwenye kamera, toka. Tokeni kwangu.
Sasa kwa sikia, sikiliza wewe.
Sitaki jamani, sitaki na sitaki kuongea tena, sitaki. Sitaki.
Yaani kisa tu Hemedy.
Sitaki. Ondokeni.
Eh? Sasa Hemedy inabidi akuombe msamaha. Sikia Lulu, sikiliza.
Sitaki.
Inabidi Lulu Hemedy akuombe msamaha eti.
Akaombe msamaha kwao huko.
Mara anasema umefanya sio surgery, sio na nini.
Wewe ukiniona nimefanya surgery.
Hem, simama tu uonyeshe.
Aka.
Sasa simama kidogo Lulu.
Sitaki. Yaani mimi nikisimama na nyinyi mnasimama tunaondoka.
Haya, tusimame. Simama. Simama, simama, simama. Haya. Sasa unaona sasa.
Ebana, before nikuache, acha nikupe hii na kukumbusha walipokuwa kwenye show ya Mr. Right. Lulu Diva alijimaliza, mnajua.
Huko nyuma daktari wenu bwana, mnayemuona mbele yenu alikuwa ni crush wangu sana.
Eh. Hey!
Ai,
Ai!
Ai, Saidi ai.
aga.
Alikuwa ni crush wangu kiasi kwamba kipindi hicho mimi nilikuwa siimbi, sijulikani. Nilikuwa nikimuona yani na nafurahi kumuona yani, na sio kwamba nilikuwa tu ni crush nampenda, yani nilikuwa napenda the way anavyofanya hasa movie za mapenzi, anavyojua kuigiza na anavyoteka uhalisia.
Unapagawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo umevurugwa mzee mwenzangu. Eh.
sio kuvurugwa tu.
Eh.
Yaani ni kama hivi, amwezi mkafanya akawa ni mshiriki na mimi nikakaa
Zaidi ya kuvurugwa.
Ah.
kwenye podium hapo chini.
Ah, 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 ah. Kumbe alikutokea, ilikuwa tu ni crush.
Big time up an info package. It's your boy, Get Wise, call me Hustler, if you're there.